Aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Kama ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza kitufe hapo chekundu subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kujipatia mafundisho mbalimbali na kila update. Tuambatane pamoja sasa kuangalia aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Aina ya kwanza, ambaye hana maamuzi, tunamuita indecisive, mteja ambaye hana maamuzi. Yaani yeye unaweza ukakutana naye anakuja dukani kwako au sehemu ambayo unafanya biashara, ni yule ambaye hajui afanye maamuzi gani. Ni kama vile amekuja lakini alikuwa bado hajaamua anunue nini. Hawa wako wengi sana, wako wengi sana, utakutana nao kila siku, wapo wengi sana kwenye shughuli zako. Kama unauza duka, atakuja na ataangalia vitu mbalimbali kwa muda mrefu sana. Bado mara nyingi huwa wanakaa muda mrefu sana na sio waongeaji sana. Yaani ni kama anajishauri ni kitu gani anachukua, kama vile alikosea, lakini hana maamuzi sahihi ya kuridhisha, na inaweza pia ikakukasirisha hata wewe kwamba vipi huyu mbona ananipotezea muda. Ni rahisi kuwakasirikia sana, lakini ukijitathmini hata wewe huwa unakutana na hizi hali. Umeshawahi kwenda mahali kula, halafu mhudumu atakuja anakuuliza unataka nini, ukaanza kujiuliza hebu ngoja, labda kipo kitu fulani, na hiki, hebu niletee hiki. Lakini baada ya muda kidogo, hebu naomba tu niletee hiki. Haya ni mambo ya kawaida, ni aina mojawapo ya mteja. Unaweza ukashangaa unasema nipe tu yoyote ile. Yaani mambo haya bana ni aina mojawapo ya mteja huyu. Sasa kisaikolojia, ukifanya hivyo kumkasirikia, utakuwa haujamsaidia na atatengeneza ukinzani zaidi. Kadri unavyomlazimisha ndivyo kadri atakavyochukua muda mwingi zaidi kuamua. Usimlazimishe wala usimsukume. Japo jambo la kuzingatia ni kuhakikisha unakuwa mshauri wake na kumpa namna mbalimbali option za kutatua tatizo lake kupitia huduma, bidhaa au kupitia huduma au bidhaa zako. Hii inamaanisha kuwa utamtengenezea umakini sana kujua kwa uhalisia tatizo ambalo anataka kulitatua. Hapa ni mambo ya kisaikolojia. Sasa utacheza na saikolojia yake kabla ya kuonyesha hamasa ya kutaka afanye maamuzi ya kununua. Onyesha kwanza hamasa kubwa ya kujua changamoto inayomkabili ambayo hadi imemsukuma kuja kwako. Ongea naye kwa ukarimu sana, mkaribishe, mshike kisaikolojia vizuri, nenda naye taratibu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni aina ya kwanza. Hiyo ni aina ya kwanza. Hiyo ni aina ya kwanza. Hebu tuangalie pia aina ya pili. Tuangalie aina ya pili. Angalia hapo video inayofuata inazungumzia aina ya pili.